Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Elizabeth, natokea Arusha Sekei.
Arusha Sekei, ni mara yako ya ngapi kufika hapa Huduma ya Ukombozi?
Hii ni mara yangu kama ya nne hivi nafika katika Huduma ya Ukombozi.
Kwa hizo mara nne ambazo umefika, ni jambo gani ambalo pengine Mungu amekutendea?
Well, Mungu amekuwa ni mwaminifu kwenye mambo mengi kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa nayapitia ikiwa ni pamoja na hardship ya katika finance.
Ndio.
Na nimemwona Mungu akinisaidia, lakini pia katika mahusiano ambayo nilikuwa nayo na watu tofauti tofauti ambayo ni si maanishi ya kiume hapana, lakini ambao tulikuwa watu ambao tulikuwa tuko nao karibu, lakini baadaye ikaja kwamba tumepata kwa sababu moja ama nyingine, ikawa kwamba tumekuwa tena kwa pamoja kwa umoja katika Kristo.
Hapana. Ndio.
Kwa hivyo hilo ni kitu ambacho mimi nashukuru kwa sababu pia ya neema ambayo imekuwa ikitembea katika madhabahu hii kupitia mtumishi wake.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hivyo namshukuru sana Mungu.
Hebu pata nafasi ya kualika marafiki zako watu watatu kwenye ibada ya kuanzia Jumanne.
Okay.
Ndio.
Ninamkaribisha kila ambaye ananifahamu katika madhabahu hii ya Ukombozi ambayo iko hapa
Ndio. Ndio. Maji ya Chai.
Maji ya Chai.
Ndio.
Karibu sana kwa sababu Mungu anatenda kazi mahali hapa. Usikae nyumbani kwa sababu neema ya Mungu ndiyo inatembea, inaweza kukufikia nyumbani, lakini ndio maana tuliambiwa kwamba kuna sababu ya kukutana katika hema la Bwana. Kwa hivyo kuna sababu ya kukutana mahali hapa kwa sababu kuna utofauti, kuna neema tofauti inatembea.
Ndio.
Kwa hivyo usibaki nyumbani, usije ukafikiri kwamba ni jambo dogo. Ambo njoo umkutane na Mungu ambaye anatenda kazi mahali hapa. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Kwa jina naitwa Beatrice kutoka Maji ya Chai.
Kutoka Maji ya Chai. Leo ni siku yako ya ngapi kuhudhuria ibada hii?
Kwa kweli nimeshahudhuria mara nyingi sana katika huduma hii.
Ndio. Ndio, ndio.
Na ni sehemu ambayo ni sehemu moja ya amazing sana ambayo tumebarikiwa, tumeona maajabu mengi kwa kweli.
Ndio, ndio.
Ndio.
Ni jambo gani ambalo Mungu amewahi kukutendea kupitia madhabahu haya?
Kwa kweli nikisema kuyahesabu, yani ni mengi sana ambayo Mungu amenitendea.
Ndio.
Ila namshukuru Mungu hata kwa uzima.
Ndio.
Ila ni mengi sana kwa kweli, ndio maana nimejikuta nahudhuria mahali hapa. Ingekuwa sijatendewa pengine nisingefika.
Ndio.
Lakini kwa vile miujiza ni mingi, ndio maana najikuta nashawishika kufika mara kwa mara.
Na kuanzia Jumanne tunaanza wiki ya yasiyowezekana kuwezekana. Umejipangaje kuja na yale magumu ambayo yameshindikana kwa muda mrefu?
Kwa kweli nimejiandaa vema sana.
Ndio.
Ndio.
Utakuja na nani kuanzia Jumanne?
Nitakuja na familia yangu.
Ndio.
Ndio.
Asante, ubarikiwe dada.
Amina.
Tazama, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Cecilia.
Ndio, Cecile. Ndio.
Natokea Momela.
Unatokea Momela. Kwa hizi siku tatu tulizokuwepo hapa, ni jambo gani Mungu ametenda kwako?
Mungu amenitendea mengi.
Ndio.
Nimeona mambo mengi Mungu anayonitendea katika shughuli zangu za shule.
Ndio.
Wanafunzi wanazidi kuongezeka.
Ndio.
Na hata milango mingine naamini kwamba yataenda kufunguka katika mahitaji niliyo nayo.
Na kuanzia Jumanne tunaanza wiki yaliyoshindikana kuwezekana. Umejipangaje ama ni majambo gani gumu ambalo uliomba kwa muda mrefu ambao unatamani wiki ijayo hilo jambo liwe jepesi?
Ni jambo la madeni ya shule.
Ndio, ndio.
Ambalo kwa muda mrefu nimepata shida ya wazazi kulipa hela zinazotakiwa kulipwa kama ada.
Ndio, ndio.
Wamenirusha miaka mingine. Kwa hivyo inakuwa shida sana kuendesha shule. Kwa hivyo hilo jambo la madeni hasa ndilo ninaloliombea siku nyingi.
Na unatamani katika wiki ya kesho hilo jambo likatatuliwe.
Likatatuliwe.
Na utakuwepo.
Na nitakuwepo.
Asante, ubarikiwe mama.
Amin.
Hebu tuambie leo ni kwa kiwango gani umemwona Mungu kwenye ibada ya leo Jumamosi?
Nimemwona sana tu.
Ndio, ndio. Jambo gani unaamini kwamba lilikuwa gumu kwenye maisha yako na sasa linakwenda kuwezekana?
Yako mengi tu.
Ndio. Kuanzia Jumanne ni wiki yaliyoshindikana kuwezekana. Umejipangaje kuja na yale magumu ya muda mrefu?
Nimejipanga sana tu.
Jambo gani unatamani wiki inayoanza kuanzia Jumanne Mungu akatende kwako ambalo umeliomba kwa muda mrefu?
Ni mengi. Mengi sana.
Mengi sana. Utakuja na nani Jumanne?
Nitakuja na familia yangu yote.
Asante, ubarikiwe.
Haya.